Mkono wako unapokuwa tayari kufanyaje? Kubariki. Usiangalie nilimpa jana au juzi akumanila. Hiyo sio wito wa kanisa la washindi. Kanisa la washindi, unapotoa usihesabu nilitoa jana. No, leo muda uliokubalika ni huu. Ili tuweze kuvuna baraka, lazima tuweze kufanya jambo. Niliwaambia katika madhabahu hii, yaani kuna mwingine anaweza aje asione Mungu kabisa kwa sababu ya yeye amesimamaje. Je, amesimamaje? Lakini yule atakayekuja moja kwa moja amesimama kabisa kwamba imeandikwa katika madhabahu hii Mungu yupo. Sasa nami nataka nikuone Mungu. Kwanza hata kuwa mchoyo, hata kuwa mbishi, atakuwa tayari. Shalom. Unataka kuinuka kabisa zaidi, lazima kwanza uwe tayari. Anasema wito mlioitiwa ni kubariki, alafu ili mrithishwe baraka. Ili uweze kudhihirishi baraka za Mungu, lazima kwanza uwe tayari katika wito. Uwe tayari. Uwe tayari. Unataka uwe mtu mwingine Tanzania, lazima uwe tayari kuwa. Ninamwona Mungu nyuma ya utoaji. Baba yangu wa kiroho alinianzishia hii. Alikuwa hahesabu, akinipa hahesabu, akitupa kikundi hahesabu. Alikuwa akitulipa mshahara ule ambao tulikuwa tumekubaliana kwa mwezi, tunaupata mshahara afu nashangaa kesho tena anatuita, mmeugusa moyo wangu, kila mmoja chukua hii, hahesabu. Leo hii tunafeli kwa sababu tunahesabu. Eigoro nakafunya sadaka ya 10,000. Eha, ikubi yashidaga kweli. Jana nimetoa, je, itakuwa imeisha? Hiyo ni roho ya umaskini, na hautaweza au mimi sitaweza kutoboa kama nitakuwa ninakuwa na hesabu kama hizo. Anasema ili uweze kudhihirisha baraka za Mungu lazima ule wito wenu ni upi? Washindi nyuma ya damu ya Yesu Kristo. Wito wetu ni kutoa, kutoa. Huo ndio tulioitiwa. Pointi inasema huwezi kuvuna shamba usilopanda. Hauwezi. Matokeo yake utaenda kuitiwa hata mwizi ukienda kwenye shamba la mtu kwa sababu hujapanda. Watu leo wanataka baraka katika Mungu, lakini hakuna kupanda katika Mungu. Shamba la kimungu halijapandiwa. Likisoma halinioni Yohana amepanda nini sasa aje avune humu. Unataka uweze kuvuna, lazima uweze kupanda. Watu wengi ni wepesi kulima, ila kupanda ndo kasheshe. Maana yake kuokoka ni rahisi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mambo ya kiroho kuokoka ni rahisi sana.
ila kuuishi ule Ukristo ndio kazi ngumu. Kuokoka ni rahisi mno. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuja, ninakuja, niko hivi, niko hivi, na matendele yangu sawa sawa, lakini ile kuishi kanuni ya Mungu ndio kazi ngumu. Tunamhitaji Mungu, tunahitaji kupaki magari, tunahitaji kupanda sana mbegu za magari ziweze kuota. Tunahitaji tuweze kula vyakula vya kutosha, vyakula vya vizuri. Tunahitaji kupanda mbegu zinazoita chakula. Huwezi kuvuna shamba usilo nini, usilopanda. Mungu amenipa hii hatua. Kwa nini amekuwa nami akisema kuhusiana hii? Na kwa nini nimepata hii nguvu ya kusema hili somo? Kwa sababu kuna mahali tunataka twende. Tunataka twende katika baraka. Tunataka tuzifikie baraka, ila kanuni zake ni zipi? Kuwa mwaminifu. Je, uko tayari? Una shilingi 1000 alafu 500 uigawane na mwenzako? Naweza? Justin. Ndio hii hapo iliyomo. Basi leo naomba mtaji wako wote uliokuja kununulia biashara mkaa. Kwa nini? Haya, niambie, nimeuliza swali. Kwa nini ni ngumu? Ehe, kwa nini sasa hujafungua mkoba kunipa? Moyo kwa chengo. Chihanga molokole lulu kaya lulu. Lero hii yako. Bwana Yesu asifiwe. Hatua za maendeleo zinahitaji Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kuvuna lazima uweze kupanda. Ili uweze kufanikiwa lazima uweze kuhatarisha. Mungu anamhatarisha mwanaye. Maana yake walibaki tu huko, badala ya utatu wakabaki uwili mbinguni. Wa utatu alikuja kusotea. Nakumbuka viungo vinapotoka kimoja kimoja kinakuwa kiko pungufu tayari. Maana yeye Mungu ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu ni viungo. Hawatendi bila kukamilika. Ndio maana mahali alipotaka kuponya alisema, E Mungu uniwezeshe. E Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya mikate hii. Ili waweze kula ni wewe Mungu kuingilia kati kukamilisha. Sasa Ukristo tunabakia ni maneno. Ndio maana hatutatoka katika shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo tunahitaji kuwa na baraka, tunahitaji kubariki. Sio lazima kumbariki mchungaji, kumbariki mtu mwingine tu, ila ambapo Mungu alipoparuhusu. Na Yesu kabariki, pengine maisha yako yote yakafanyaje? Yakaharibike. Kwa hiyo unataka kuvuna, hakikisha uwe mwepesi na kupanda. Mungu akubariki katika hilo.
Amen.
Mungu atutie nguvu katika hilo. Ili tuweze kufanikiwa tunamhitaji Mungu. Mungu akubariki katika hilo. Inakumbuka kipindi tumefika, mama alianza kupanda nguo sana. Yaani sasa Na mimi nilinyamaza kimya, niona vile.